Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd, wapenzi watukufu, tuna furaha ya kwamba tumemaliza maudhui mengine tuliyokuwa nayo muda kidogo uliopita, na hivi sasa tumeingia katika maudhui ya khatib ama imam kushika fimbo wakati anakhutubu juu ya mimbar. Haya maudhui kwa ufupi ningependa kuwaelezea ya kwamba ndiyo yalikuwa chimbuko cha mjadala huu, maudhui ya khatibu kushika fimbo juu ya mimbar, ambapo khatibu mwenyewe aliyeleta haya mambo ni mimi mwenyewe Abu Huraira hapa msikitini nilipokuwa ninahutubu bila kushika fimbo. Nikajiwa na baadhi ya ndugu wakataka kujua ni kwa nini tunaipoteza sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya kushika fimbo akihutubu. Kipindi hicho tuliweza kuwajibu, lakini baadhi ya ndugu hawakuridhika. Leo tunaanza mustainina billahi subhana, tukisema ya kwamba msimamo wetu kuhusu imamu ama khatibu kuishika fimbo anapohutubu uko mara tatu. Kwanza, ieleweke ya kwamba kushika fimbo wakati wa kutoa khutba ilikuwa kwanza ni miongoni mwa ada za Waarabu zamani. Waarabu zamani ilikuwa wanapohutubu kabla al-Islam walikuwa wanashika fimbo, na haya maneno yanapatikana katika Al-Bayan wa Tabyin, kitabu cha Al-Jahid. Huyu ni mmoja kati ya wababe waliobobea katika lugha ya Kiarabu ama fan al-adab al-Arabi. Anasema hii ni min al-adati allati tawarathaha al-arabu qadiman anna al-khatiba yahmilu al-asa indama yulqi al-khutbah. Thaniyan, msimamo wa pili, msimamo wetu wa pili, haijathubutu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba aliegemea fimbo ama kitu chochote baada ya kuletwa mimbar. Inamaanisha ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anashika fimbo kabla an yushraa ittikhadhu almimbari, ndipo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya nini? Anashika fimbo. Baada ittikhadhi almimbar, Mtume alayhi salatu wassalam haijapokelewa ya kwamba alishika fimbo. Haya maneno ukitaka zaidi utayapata katika kitabu cha Ibn al-Qayyim Zadul Ma'ad, hii hapa juzu ya kwanza, mjalad wa kwanza, safha 414 mpaka safha 415. Na vile vile Sheikh Al-Albani katika Silsilatul Ahadith Ad-Dhaifa amemwafiki Sheikh Ibn al-Qayyim ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuletwa sheria ya kupanda juu ya mimbar hakushika fimbo. Msimamo wa tatu, imethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba kahutubu juu ya mimbar biduni asa au qaus, kama ilivyopokewa kutoka kwa maimamu wawili Al-Bukhari wa Muslim, kutoka kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu pale alipojiwa na mmoja wa A'rab akimwomba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aombe Allah ili Mwenyezi Mungu aweze kuiteremsha mvua. Akasema halakatil amwalu wajaa aliyalu, mali yameangamia, mifugo, watu wako katika shida ya dhiki na njaa na kadhalika. Ya Rasulullah, tuombe Allah atulete mvua. Rasulullahi alayhi salatu wassalam akainua mikono yake miwili. Hapa katika hii hadithi hatujaonyeshwa kwamba Mtume alibwaga chini fimbo kwanza ndipo akainua mikono yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi chungu nzima zathibitisha kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alihutubu juu ya mimbar na wala hakushika fimbo. Ninaachia wenzangu nafasi waendelee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kulingana na masala ya kubeba fimbo, hapa tuna hadithi Inayosema kana idha qama yakhtubu akhadha asa fatawakkaa alaiha wa huwa ala almimbar, alikuwa akisimama kuhutubu anashika fimbo, anabeba fimbo akiitegemea, wa huwa ala almimbar. Hadithi hii ukiangalia twaipata wanavioni wa hadithi wasema hadithi hii neno wa huwa ala almimbari la asla lahu bihadhihi ziyada. Kwa hivyo inaonekana kwamba hadithi hii, hili neno la ziada hili wa huwa ala almimbar halipo katika, halina asli. Na hadithi nyingi zilizokuja katika kuonyesha kubeba fimbo Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mimbar, utakuta ni hadithi zimepata udhaifu na zimeelezwa na wanavioni kuwa hadithi hizi ni dhaifu, kama hadithi inayotokana na Albara bin Azib kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu nu ila yawm al-Eid qausan yakhutubu alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa siku ya Eid alipewa fimbo au qaus ili akhutubie. Hadithi hii utaikuta imeelezwa, imepokewa ni Abi Shayba na Ahmad wa Tabarani, na ndani kuna Abu Junabi na ismuhu Yahya ibn Abi Hayya, huyu ni dhaifu. Qala al-Hafidh fi at-Taqribi dha'afuhu likathrati tadlisihi, huyu ni dhaifu, amedhoofishwa na wanavyoni wa hadithi kwa wingi wa tadlisi yake. Ma annahu laysa fihi, pamoja kuwa katika hadithi hii vile vile hakuna lolote ambalo limeeleza kana ala mimbarin, kuwa mtume alipokuwa akiswali swala Idi alikuwa juu ya mimbar. Kwa hivyo ni hadithi ambazo twaziona nyingi ni dhaifu, na kwa kuwa ni dhaifu hatuwezi kutegemea kufanya ibada zetu kwa hadithi dhaifu. Ndio sisi twasema hakuna dharura. Ikiwa hakuna dharura ya mtu kubeba fimbo, labda hana udhaifu au ugonjwa, basi hana haja ya kubeba fimbo pindi anapohutubu, kama alivyoeleza hali hizo tatu ndugu yangu aliyetangulia.
Alhamdulillah wa thana'u lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwani, this issue of al-asa athna al-khutbah is not an issue. It's very clear in the views of the fuqaha. There is a hadith in Abi Daud, hadith in Sunan Abi Daud. That hadith says that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadith Al-Hakam ibn Hazan, فقام متوكئا على عصا أو قوس، في بعض الروايات أو سيف. هذا الحديث, that hadith, ulama got two views, and I will mention here. Some of them say the hadith is Hasan, some of them they say the hadith is da'if. Hadith of Abi Daud, that Prophet ﷺ, and they mention, and those who say the hadith is da'if, one of them is Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyah. Now, the hadith says that he saw Prophet sallallahu alayhi wa sallam, Al-Hakam ibn Hazan, Prophet was muttaki'an. Muttaki'an means he was standing, assisted by asan or qaws or sayf. Here Ibn al-Qayyim then says, إنه لم يحفظ عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعد اتخاذه المنبر أنه اعتمد على شيء. He says after Prophet صلى الله عليه وآله وسلم took the minbar, there is no riwayah or athar which says that Prophet صلى الله عليه وسلم started use it al-asa or sayf. Here, tahrir al-mas'ala. If the imam is weak or if imam needs to use that, if the imam Needs to use asa because of weakness, because of marad, because of any reason, noble reason, ulama said there is no harm in that. But Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and I quote from Ibn al-Qayyim in the Zad, he says after he done the mimbar, he never used it al-asa. Those who say that he used it safe, al-illa, they say that inna hadha deen qama bisayfi. Islam qama bisayfi. Islam never, it's not true that Muslims used it safe to bring everyone to Islam. Islam qama bid-da'wah, bil-qawli wal-fi'l. Islam qama bid-da'wati ila Allah azza wa jal. Those who went to Indonesia and Malaysia were businessmen from Yemen. They never took safe. They took sidq al-lahja. They were very benevolent, good people, and people started to come to them, through them. So this issue of Haml al-Asa, it's not in Bukhari, it's not in Muslim, it's not in the other Sunan, that hadith of Abi Dawood, which al-ulama, as I said, hadith al-Hakam Ibn Hazan. So inshallah I'll give it to Sheikh Abu Hamza for the last 2 minutes.
Kuya tafsiri yale shekhe ambayo ameweka kwa faida ya watu wengine. Asema shekhe, hadithi kuhusu kubeba kushika fimbo imamu anapokuwa anatoa khutba imepokewa katika Sunan Abi Daud na Hakam ibn Hazn kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu ya mimbari ametegemea fimbo au upanga, na hadithi hii ni hasan kwa baadhi ya wanazuoni wa hadithi na wengine wanasema ni dhaifu kama alivyosema Ibn al-Qayyim. Na asema tahriri mahali nizai ni kwamba imamu akiwa atahitaji Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuweka mimbari hakushika tena fimbo, lakini lau imamu atakuwa ni muhitaji kwa sababu ya maradhi au kwa sababu yoyote nyingine, pangine ile mimbari yenyewe iko imetengenezwa kwa namna kwamba yeye ahitaji kitu cha kujishikizia, basi aweza kufanya hivyo. Lakini wale wenye kusema kwamba Mtume alikuwa ametegemea upanga kwa sababu ya kutaka kuonesha kwamba Uislamu umeenea kwa upanga, asema wale wafanyaji biashara wa Kiislamu kutoka Yemen na sehemu nyingi waliokwenda Indonesia na Malaysia, hakuna kati yao aliyebeba silaha, bali walikwenda kule na akhlaki njema, wakawaita watu katika Uislamu, watu wakaingia katika Uislamu, wala hakushikiwa mtu silaha ya kulazimishwa kuingiza katika Uislamu. Kwa hivyo ile diaya ya watu ambao wanaieneza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua upanga akawalazimisha watu kuingia katika Uislamu kwa upanga, Uislamu haukusimama kwa upanga, bali Uislamu ulisimama kwa da'wa na akhlaqi njema.
الخطيب هذه الأيام يقرأ من الأوراق، فكيف يقرأ من الكتب؟
Naam, na makhatibu wengi kwa sasa hivi utamwona mtu khatibu mwenyewe ashika kitabu asoma au asoma maandishi. Sasa kubalance baina ya vitu hivi, baina ya kushika maandishi na baina ya kushika fimbo yenyewe inamletea matatizo. Wajazakumullahu khairan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametuafikia sote, wazungumzaji wote Mwenyezi Mungu amewafikia, kulluhum yatahaddathuna an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wote wanamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni furaha kubwa, furaha ambayo maadui zetu leo wanafanya kila njia kujaribu kumtoa Mtume katika nyoyo zetu, kumtoa Mtume katika majumba yetu.
Kwa faida, kabla sijaanza ile maudhui ya ndugu zetu Waislamu wengine wafahamu qadhiya au hadithu saa kama yaqulun al'an fi alalam an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni furaha sote kwamba natahaddath wa nudafi' an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tumtetea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Nimependa kutanguliza hili kwa sababu kila mmoja awe na shuur ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam, kwa dakika mbili ambazo nitazungumzia kisha wenzangu watazungumza katika masala ya khutba, sababu tunapozungumzia fimbo tunaizungumzia ile fimbo ya Mtume anapokuwa katika mimbar, anapokuwa anatoa nini? Anatoa khutba. Kwa hivyo ni muhimu kwamba pia katika kumsoma Mtume alayhi salatu wassalam tumsome wa kaifa kana yulqi alkhutba, vipi Mtume alikuwa akitoa khutba, vipi Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwazungumzia watu, akiwazungumzia ala sabil at-targhib au ala sabil at-tarhib. Mtume alikuwa akiwazungumzia ala sabili at-tabshir au ala sabili at-tanfir. Zote hizi ni asalib na ni njia ambazo ni lazima tuzisome kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. Mtume alayhi salatu wassalam katika masala ambayo twazungumzia sasa ni masala ya kushika fimbo, na tumesikia mwenzetu mmoja ambaye alizungumzia al-adat al-arabia, ada za Kiarabu. Yataka unapozungumza Muislamu uzungumze katika hali imma kwa itlaq imma kwa qaid, lakini alizungumza amezungumza ala sabili taqyid, kwa kufunga kwamba Mtume zile ada za Kiarabu ilipokuja Uislamu ada zote aliziacha, si zote ambazo alikuwa ameziacha, bali kuna nyingine Mtume alizikubali zile ambazo ni mzuri akazifuata. Mfano kama masala ya dia. Tuelewe masala ya dia yako vipi katika Uislamu na dia ni nini? Yote haya yataelezwa insha Allah taala. Kwa hivyo dia ilikuwako kabla alislam, na Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja kana Uislamu alikuwa aliyakubali.
Uko na dakika 15 tuna sasa zadidimia sana maudhui
Ndio nakamilisha hivi.
Na wewe pia tukusaidia sana maanake mtu atakana
Sababu nazungumzia mwenzetu alipozungumzia masala ya adat arabia kwamba fimbo ni katika ada za Kiarabu Mtume ambaye aliziacha. Kwa hivyo tukizungumza katika masala ya ada za Kiarabu, si zote, lazima tuangalie katika pande zote mbili zilikuwa vipi. Mtume si zote katika ada za Kiarabu ambazo Mtume aliziacha na si zote ambazo Mtume alizikuwa ameshika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ma aulana wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man walahum wa walana, amma ba'd. Ma'ashara almuslimin, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Awalan, pengine nitapoteza dakika moja au moja unusu nikiwaambia watu wa Kisumu hasa kwamba sisi tumekuja hapa si kwa ajili ya kuteta. Sisi sote tumetoka Mombasa, tumekuja ili kutetea wao, basi jaribu kupigana. Kwa hivyo masala yote ambayo tuyazungumza ni masala ya afdal na masala ya fadhila, ni bora, ni bora zaidi. Kwa hivyo isiwe ni masala ya utesi, kwa sababu wacha huko hata Mombasa ukienda Katika makhatibu kuna wanaoshika fimbo na kuna ambao hawashiki fimbo. Maashara almuslimin, katika hadithi ambazo zimetolewa na Sheikh Muhammad Uthman akatwambia kuwa makundi yako mawili, kuna wanaounga na kuna wanaokataa. Nasikitika kwamba yule bwana wa kwanza aliyezungumza, kama sikosei, alisema Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi alipotengezewa mimbar aliacha ile fimbo ambayo alikuwa akiishika kabla ya kutengezewa mimbar. Ni masala ameyazungumza, lakini kinachonishangaza mimi ni kuwa si mimi ninayemjibu, ni wanazuoni. Nani anayemjibu? Ni Al-Amir Muhammad ibn Ismail As-San'ani katika Subulu Salam alipoieleza ile hadithi ya Al-Hakam ibn Hazan radhiyallahu anhu kuwa Hakam asema shahidna aljumuata ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqama mutawakkian ala asa au qausin, rawahu Abu Daud. Asema huyu bwana, tumemshuhudia Mtume siku ya Ijumaa yuwatoa khutba, ametegemea fimbo, na fimbo kama hii ametegemea fimbo au qausin au upinde. Kisha huyu bwana akaeleza, huyu bwana amesilimu lini. Haya ni masala ya kitarikhi, masala ya Amul Fathi au katika masala ya mama. Akaeleza mpaka masala ya Mtume alitoa khutba namna gani. Lakini mwisho Al-Amir Muhammad ibn Ismail As-San'ani asema wa isnaduhu hasanun, isnadi yake ni hasan. Wa taarifuna maana al-hasan fi mustalah al-hadith. Wa sahahahu Ibn Sakan, na ameisahihisha Ibn Sakan. Waliajli dhalika utaona kwamba hii hadithi yaduru baina sihhati walhusni katika urfu ulamai mustalah alhadith, na ndivyo alivyoeleza Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Talkhisul Al-Khabir. Ameeleza hivyo hivyo Talkhisul Al-Khabir, ameeleza hivyo hivyo kwamba hadithi hii, ameeleza hadithi hii kadhalika kuwa ni sahihi. Kwa ajili hiyo Talkhisul Khabar, naam, twendeni bwana. Wa isnaduhu hasanun wa sahahahu Ibn Sakan. Kisha Al-Amir Muhammad ibn Ismail As-San'ani akatoa ushahidi mwingine wa kimustalah, akasema walahu shahidun. Shahid katika urfi ya mustalahi alhadithi ni hadithi ambayo yatiliwa nguvu na hadithi nyingine. Asema walahu shahidun inda Abi Dauda min hadithi al-Barai, hadithi hii inayo shahidi kwa tena huyo huyo Abi Daud katika hadithi al-Barai, annahu sallallahu alayhi wasallam kana idha khataba ya'tamidu ala anazatin lahu, akasema hiyo anaza mithlu nisfi rumhi au akbar fiha sinanun mithlu sinani rumhi. Ameeleza yote haya na akaonyesha kwamba hadithi hii ina asili, ina nguvu. Alipotia sherehe akasema wa fil hadithi dalilun annahu yundabu lilkhatibi al-i'timad. Aliyekifanyia taaliki hichi kitabu ambaye ni Muhammad ibn Abd al-Aziz al-Khawli akasema chini, fi hadha al-istidlali nadharun, katika istidlali hii ambayo ameitoa huyu bwana ina nadhar, lakini mwisho akasema wa fi hadha al-istidlali nadharun fa inna sahib al-hadi qal lam yuhfadh an ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ba'da ittikhadhi al-minbari annahu kana yarqahu bisayfin wala qausin wala ghairihi. Akasema walau kana dhalika sunna ma tarakahu ba'da ittikhadhi al-minbar kama lam yuhfadh anhu annahu ittakhadha sayfan qabla ittikhadhi al-minbar. Akarejea akasema wa innama adatu hasrin, wa innama, maneno yanayotegemewa ni haya, kana ya'tamidu ala qausin au asa, mtumi alikuwa akitegemea qaus au asa. Mbele akaendelea maadhunuhu aljuhalu mpaka mwisho. Maashara almuslimin, masala ya hadithi hii au masala ya kutegemea fimbo, zile hadithi zote ambazo mabwana wamezitoa, sisi twasema hivi, Hadithi ukizichunguza utazikuta karibu zote ni dhaifu, lakini nisubirini nizungumze, nazungumza mambo ya kielimu wacheka. Lakini wanazuoni wana kaida katika mustalahul hadith. Hadithi dhaifu ni wakati gani haitumiki? Hadithi dhaifu haitumiki ikiwa haikupata moja kati ya sharti tatu, na hawa mabwana wazielewa. An yandarija tahta aslin ma'mulin bihi itatumika. Hadithi kama ile alla yashtadda dhufuhu itatumika. Hadithi kama ile haitotumika ikiwa ni muaradun bihadithin sahihin, ikiwa la yuaradhu bihadithin sahihin itatumika. Kwa ajili hiyo wewe unapoangalia hadithi ukasema dhaif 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 dhaif, sasa hiyo hadithi sahihi utakwenda kuipata wapi? Na ni kama mlivyosikia jana mpaka Bukhari na Muslim na wote wamekuwa wakitolewa kwamba hadithi zao ni dhaifu. Hii ni kwa sababu ndugu zetu waangalia hadithi kwa upande mmoja. Masala ya hadithi, ikiwa mwataka tuje tuchambue hadithi, twataka mtu akituambia hadithi ni dhaifu atuambie udhaifu wake umekujaje, usituambie tu ni dhaifu. Kama ni kilima cha dhaifu yoyote aweza kukisema. Sema je, ni dhaifu almatni au ni dhaifu sanad au ni dhaifu katika yote mawili. Ukitufanyia hivyo ndiyo insafi katika ilmu na watu watafaidika zaidi, kwa sababu utakuwa umezungumza kitu ambacho mwenye elimu atakuwa ameelewa umezungumza kitu gani. Maashara almuslimin, dakika zangu zilizobakia nampa Habibu na ustadhi azimalizie.
Dakika mbili. Haya. Naam. Dakika mbili nafikiri mimi nitamaliza kwa uzuri sana. Kwanza nitarudi kwenye neno ambalo limetufurahisha sana. Mmoja aliposomea kwamba imejaliwa ardhi kwangu mimi ni msikiti ni tohara, kisa akatwambia hivi, kwenda msikitini ni kama pia vile vile ni musalla, na alizungumza maneno kama haya, nafikiri ni Bahero, na ikirudisha ukanda itaeleweka. Meeleza hilo kwa sababu ieleweke kwamba kwenda msikitini pia ni musalla. Haya, nimalize namna hii. Hadithi ikiwa ni dhaifu, hii ni dhaifu hupokewa kwa aujuhi. Waweza kuwa wanazuoni wengine wakasema ni dhaifu, wengine wakasema ni hasan, wengine wakasema ni matruk, wengine ni sahihi. Kwa hivyo hadithi haiji upande mmoja. Mtu atakaelewe sana ilmu alhadithi, mustalahu alhadith. Wewe ukisema ni dhaifu dhaifu, ni kama namna zilizoelezwa hadithi nyingi hapa za Albani amezifanya dhaifu dhaifu dhaifu, na tukikuonesha namna zilivyo sahihi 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 utashtuka wenyewe, mpaka kina Imam Bukhari, Imam Muslim. Kwa hivyo neno la dhaifu la dhaifu la dhaifu liondoke fikirani watu, na dhaifu hutumika wakati ambao ikiwa hakuna sahihi. Wewe una sahihi, vunda dhaifu. Hakuna sahihi, ile dhaifu huwa yatumika.
Dakika moja. Naam, mimi katika masala haya ya mustalahul hadith nataka kueleza kitu kidogo kwa dakika hizi moja au nukta fulani zilizobakia, ni kwamba hadithi saa nyingine inaweza kuwa ni dhaifu kwa upande fulani na hadithi ile ile inaweza kuwa si dhaifu kwa upande fulani. Mfano nitapigia kwamba kuna hadithi katika masala ya udhaifu au katika masala ya hadithi, katika masala ya sanad. Masala ya sanad huangaliwa wale watu. Mfano kuna mmoja katika wapokezi wa hadithi katika sanadul rijalul hadith ambaye ni Abdurrahman ibn Aslam. Abdurrahman ibn Aslam, kuna watu ambao waliokataa hadithi alopokea huyu wakaisema kwamba ni maudhuun, na kuna wengine katika huyu Abdurrahman ibn Aslam kisha wakasema kwamba anafaa. Mwache.